Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodawa. Asalamu alaikum Tanzania, mitamboni sauti ambayo unasikia ni kidume ni Tefau DJ kutoka GC Production wa 0686414059. Ni mapema tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2024 rasmi na kuletea miongoni mwa kazi bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Venom Slay. Unaweza ukasema ni The Last Dance. Kama kawa kama dawa, twende tukaenjoy burudani bomba sana. Kwa mfano, unaanzaje kukosa burudani bomba afu inachambuliwa kinyabu kutoka mitambo safi sana ya SDC Production? Hebu twende sawa nikuletee uondo hapa. Ni katika sehemu ya kwanza tu na Follow DJ, au sio? Basi ni katika eneo la chini kabisa, ni underground huko. Inaonekana kuna mtu anaongea akiwa ndani kwa maeneo ya kuzimu. Anasema ya kwamba nilimpa nafasi akaiharibu ile nafasi ambayo alitengeneza na kuamua kutengeneza muunganiko na binadamu, kwa sababu nimekaa miaka mingi sana katika ile eneo la chini, nahitaji kutoka na kuingia katika dunia, lakini ili nifanikiwe kuingia katika dunia nahitaji kupata vitu fulani ambavyo vinafahamika kwa jina la Codex. Hivyo aliwaamuru viumbe hao na kuambia kitu kimoja tu, endapo atafanikiwa kuleta Codex kwa mtu huyo atawapatia nguvu na uwezo wa kuishi milele na milele. Basi moja kwa moja tukitoka huko tunakuja kwa Mkali Edi. Nafikiri tunaelewa zaidi baada ya kumaliza ile sehemu ya pili. Mkali aliweza kuondoka na kujitenga kidogo na jamii. Basi leo alifika katika eneo moja likiwa ni eneo la kwa ajili ya kujipatia vinywaji Tara Bintibu. Mzuka wa Venom ulianza kumsumbua tena katika mwili wake. Kumbuka bwana huyu katika mwili wake waga ndo anaishi ule Venom. Sasa huyu mwadumu alishangaa sana juu ya kile ambacho kinaendelea katika ile eneo, lakini alikuwa hana namna. Mzuka wa Venom leo ulihitaji kuchanganya mambo fulani yakae sawa zaidi. Yaani kwamba leo mambo ya unywaji yanatakiwa yaandaliwe hapa. Sasa angalia uandaaji wenyewe ulivyo na kizaazaa baba. Yale mambo ni kwamba midadi imepanda hapo, anachotengeneza ni hasara tu na sio vinywaji. Yeye hataki kufanya, lakini mzimu wa Venom ambao uko ndani ya mwili wake ndio unampelekesha Mkali Edi. Na yeye waga anauita badi. Lakini hapa kuna taarifa moja aliweza kuiona katika chombo kimoja cha habari ya kwamba ni miongoni mwa watu wanted na anatafutwa sana. Baada ya kumaliza kufanya vitu vyote vile, aliweza kutoka katika lile eneo la ile ambayo ilikuwa ni kama club tu ndogo ambayo alikuwa anajipatia unywaji. Lakini akiwa njiani, mzimu wa Venom uliweza kumwambia kuna sehemu nahisi kuna matatizo, ingekuwa ni vema kama ungeenda kukabiliana na matatizo hayo. Basi mwamba baada ya kufika katika ile eneo alikuta kuna utulivu wa hali ya juu, lakini pia kulikuwa kuna njemba takriban kama 4 hivi zilikuwa zimeingia katika eneo hili, yaani sura za mbuzi, sura za kazi. Asema nini ambacho kimekufanya ujaribu kuingia kwenye njia ambazo au kupaswa hata upige hatua moja kusogea kwenye hatari kama hii? Asema kwa wakati huu sihitaji malumbano wala sihitaji fujo na mtu yeyote, hivyo naombeni mnipe nafasi tu. Lakini waoni hao walikuwa wanahitaji kubishana sana na mzee, kwa sababu mzee anasema kwamba hao mbwa wanahitaji waachiwe hapa na warejee katika makazi yao, hawezi wakafungwa namna hii kikatili. Basi huyu mwamba alifanya makosa makubwa sana baada ya kumchana na kisu bwana Eddie. Sasa mzuka wa Venom ndio ulianza kuifanya kazi yake. Unaambiwa mwamba aliendelea kuwashenyenta mambo ya Venom. Bwana kumbuka chuma imetoka mwaka 2024 alafu inapigwa na Faru DJ live bila chenga, kama kawa kama dawa, niko safi niko poa. Hii burudani tutakuwa nayo Tara Bintibu. Na ile sehemu ya kwanza tutakuwa na sehemu ya pili na tatu kwa sababu ya sheria fulani hivi za YouTube. Si unajua tena. Ajua juu nitakujuza zaidi. Basi mwamba baada ya kumaliza kile kizaazaa alitoka nje, lakini kumbuka kuna wale viumbe ambao wametumwa katika lile eneo kuhakikisha wanamkamata huyu bwana Eddie. Na sio Eddie, shida yao sio Eddie, shida yao ni kile ambacho kipo ndani ya mwili wa Eddie, yani zinaitwa Codex. Sasa upande wa pili katika eneo hili hapa, bwana mdogo mmoja alishangaa juu ya mabaki ya kitu fulani ambacho alikuwa amekiacha Eddie, lakini wakifika kikosi maalum kikiwa kinaongozwa na General ambaye anafahamika kwa jina la Strickland. Mambo hayo ambayo utajaribu kutupa maelezo juu ya kile ambacho kilitokea hapa. Kwa hiyo tutahitaji ushirikiano wako tu. Basi moja kwa moja tunatoka hapo tunaingia katika department moja maalum sana. Yanayosema ni katika area 4 moja ambayo inahusika na utengenezaji wa gesi ambazo zinaweza zikafanya mabadiliko fulani ya kikemikali, yani uyeyushaji wa vitu ambavyo vitakuwa vimetoka katika sayari moja kwenda sayari nyingine. Basi tunakutana na bidada hapa ambaye ni daktari anafahamika kwa jina la Dr. Penny. Leo nakutana na General Strickland, au sio? Lakini tuko na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Lexi. Watatu hao wote wanahitaji kufanya kazi moja tu ya kuhakikisha wanazuia Venom katika taifa zuri sana la Marekani. Hasa kazi yao ni kuhakikisha wanamkamata Bwana Eddie na kutoa kile kilichopo ndani yake. Hapo alifanikiwa kupata sample tu kidogo ya kile ambacho kinatoka ndani ya mwili wa Eddie, na Bibi Alex alifurahi sana kwa sababu wao kazi zao ni kuhakikisha wanakamata hii mizuka ya Venom na kuiweka katika vyombo fulani maalum sana ili isije ikaja kuleta madhara baadaye. Huyu bwana tulikuwa naye katika sehemu ya pili na aliweza kukamatwa kule. Hasa leo alikuwa anafanyiwa mahojiano fulani hivi kwamba je, ni nini ambacho anahisi kinaweza kaja kikatokea baadaye, kwa sababu inaonekana kuna mambo alikuwa hajakaa sawa zaidi. Basi Tala bin Tibu, Dr. Payne akiwa na mkali Strickland pia waliweza kufika katika ile eneo. Wahitaji kumuuliza bwana juu ya kile ambacho wanakiona kinaweza katokea katika future baadaye. Basi wanao utaratibu aliendelea kuwasikiliza kiumakini sana juu ya kile ambacho anakiuliza, lakini aliyofuata Tala bin Tibu akamwambia kuna hatari kubwa sana ambayo inakuja mbele, na sidhani kama kuna mtu anaweza kazuia juu ya giza ambayo linaonekana litautanda katika ulimwengu, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye ni Black Venom. Ukimpata huyo anaweza akawa ni msaada juu ya kile ambacho kinakuja kwa maisha ya baadaye. Basi mtu pamoja na kutoa utabiri wa juu ya kile ambacho kinaweza katokea baadaye, alihitaji kuangalia future ya kitu cha baadaye zaidi, nini ambacho kinatokea. Lakini katika ulimwengu ambao alikuwa anajaribu kuangalia, kuna viumbe vingi sana mbalimbali vilionekana vinatoka kule na vinakuja duniani kwa ajili ya kuleta shida moja ambayo itakuja kuwa mbaya zaidi, na msaada ambao ulikuwa umebakia ni msaada tu kutoka kwa mkali Eddie. Sasa mkali Eddie akiwa kwenye mishemishe zake za kuhitaji kuelekea katika jiji la New York, alafu huyu mwenzake anasema waende San Francisco huko. Yaani mabishano sana ya hawa wamba wawili. Basi mzuka wa Venom uliweza kumuingia huyu farasi, alafu ikamchukua mzobe mzobe. Sasa angalia mambo hayo. Yaani kwamba wanahitaji kuwa cheki maji yanalambo au maji yanalambo hayanywi. Lakini mkali akiwa katika ile eneo, kuna kikosi kimoja maalum sana kutoka kwenye timu ile ya General Strickland, yani the Leader, kilikuwa kinahitaji kuhakikisha kinamkamata huyu Venom na huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Eddie. Ni miongoni mwa kikosi maalum sana ambacho kazi zao ni kuhakikisha wanawakamata Venom wote na kuwatunza katika maabara yao moja kubwa sana ya kisasa. Sasa hapa wanahitaji kumkamata huyu Venom lakini na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Eddie. Unaambia kilikuwa ni kizaazaa. Sasa ndani ya nyumba ni kwamba wanahitaji kumkamata Eddie, lakini pia kuna kile kiumbe ambacho kinafahamika kwa jina la Codex kutoka kule ardhini, yani kuzimu, na chenyewe kina lengo la kuja kuhakikisha kinamnasa huyu Venom. Sasa unafikiri nini ambacho kinaendelea kujiri katika sehemu safi ambayo tulikuwa tunafuata ya mzigo wetu bomba sana ambao unafahamika kwa jina la Venom The Last Dance, ikiwa inapigwa live kizazi na Faru DJ kama kawa kama da. Ndani ya nyumba tutakuwa na burudani hapa bomba sana. Katika sehemu inayofuata tutakwenda kuyajua mengi sana yale ambayo yamejificha katika sehemu ya kwanza tu. Basi tukutane katika sehemu ya pili kunjua burudani yetu bomba sana. Hii ilikuwa inapiga kizazi kutoka GC Production na Faru DJ kama kawa kama kawaida. Ndani nyumba tena tuko na Venom The Last Dance. Ciao.